Kwa majina anaitwa Ramadhani Rajabu, ni mwalimu katika kituo cha Msimbazi Mseto Academy. Mchakato ulianza pale tulipopokea ufadhili, tulipokea ufadhili kutoka Uturuki wa kujengwa uwanja. Tulikuwa na uwanja ambao ni wa mchanga wa kawaida, lakini baada ya kupata ufadhili kujengwa uwanja wa kisasa, tukaona sasa hatuna budi tuanzishe na kituo rasmi ambacho kitakusanya watoto mbalimbali na kuendeleza vipaji vyao. Kwa hiyo ndio mwanzo wa wazo ulipoanza baada ya kupata ufadhili wa kituo cha kujengewa uwanja wa kisasa. Watoto kwa sasa tunapokea umri kuanzia miaka 6 mpaka 15, wanafika hapa wanapokelewa na kuendeleza kituo. Lakini hapo baadaye tutakapokuwa na tutaendelea mbele, manake umri utakuwa umeongezeka zaidi wa kupokea watoto. Jina Msimbazi ni jina la eneo. Eneo letu hili linaitwa Msimbazi Center. Na kituo kipo katika shule ya Msimbazi Mseto. Kwa hiyo shule ndio imetoa jina la kituo, kwa maana kituo kinaitwa Msimbazi Mseto Academy.
Haihusiani na mambo ya
Lakini swala la neno Msimbazi kujitokeza ni jina la eneo, lakini haihusiani na swala la Simba.
Haihusiani na hiyo.
Haihusiani.
Wala hizo jezi pia haihusiani na Usimba na ushabiki wa timu fulani.
Jezi haihusiani na ushabiki wa Simba, ni chaguo tu kwamba tumeanza hizi jezi nyekundu, lakini tutakuwa na jezi tofauti tofauti. Kwa hapa leo mmekuta jezi nyekundu, lakini kesho mkija mtakuta jezi nyingine rangi nyingine tofauti tofauti. Kwa uhusiano wa Simba na jezi hapana. Tuna malengo makubwa. Lengo kuu ni kuendeleza vipaji vya watoto. Hilo ndio lengo kabisa, kuanzisha akademi watoto. Mtaani tumeona kuna watoto wengi wana vipaji mbalimbali na wengine wanahitaji mpira wacheze, lakini hawajui wataanza wapi, wataishia wapi. Na mpira wa kisasa tumetoka kwenye mpira wa zamani ule kwamba toka tu nyumbani unacheza ukionekana, lakini sasa hivi mpira sasa hivi unaenda kisasa, unaendeshwa kisasa, unaendeshwa kisayansi. Kwa hiyo ili umuendeshe mtoto mpira kisayansi lazima umweke sehemu husika rasmi na umpe mafunzo rasmi ya mpira ili aweze kuendana na soko la kisasa. Kwa hiyo lengo la kituo ni kuendeleza vipaji watoto waweze kujiajiri baadaye wenyewe na kuajiri hata wengine. Hilo ndio lengo kubwa. Nadhani ni radha niseme ni taratibu za vituo vingine, japo sina uhakika sana kama liko hivyo, lakini kwa kituo chetu sisi hatuangalii wazazi ambao wenye vipato. Sisi tunaangalia mtoto tu awe na utayari na mzazi wake awe tayari basi. Kwa hiyo yeye mzazi atamwandikisha mtoto wake na atakuwa anamlipia nauli kama atakuwa anatoka sehemu ambayo inahitajika kupanda gari. Lakini kama pia anatembea basi atakuja tu yeye mwenyewe na vifaa vyake. Kwa hiyo gharama ya mzazi ni hiyo nauli, na labda anahitaji viatu, kwa sababu kwa sasa hatuna sponsor wa hivyo vitu. Kwa hiyo atalazimika mzazi anunue vifaa vya mwanawe basi, lakini hatuna ada au hatuna gharama zaidi.
Kwa majina naitwa Samira Swabri Abdul Kadir. Mimi ni dada yake na mdogo wangu anaitwa Mwadhi. Mdogo wangu ndo anayefanya anayecheza katika kituo hiki cha Msimbazi Mseto. Nilimwona tangu alivyokuwa mdogo, kwa anapenda sana kucheza mipira. Muda wote mpira wake kupotea kupasuka, anamsumbua baba yake, baba naomba ninunulie mpira. Anacheza pale nyumbani. Maendeleo yake ni mazuri sana, na pia alishabahatika kucheza katika fainali akashinda medali. Namuona mbali sana atakuja kuwa mtu mkubwa sana, mchezaji mpira mkubwa sana.